Kasome habari za Sauli yule mfalme. Aliamua kuenda kuleta sadaka kwa ajili ya kutoa sadaka. Mungu akaamua kuikataa ile sadaka hata kabla hajafika kanisani. Kamtuma Samuel akimwambia Samuel, nenda kamrudishie huyu jamaa huko huko, mwambie hiyo sadaka yake sitaki. Yule ni mkuu wa nchi. Ni wangapi hapa, ni makanisa mangapi ambayo mkuu wa nchi anakuja na wapambe wake kwa ajili ya kwenye harambee, anakuja kwa ajili ya kutoa sadaka? Ni wangapi watakaomrudishia njiani na kusema Mungu amekataa sadaka yako? Wengi watapokea, lakini hamumsaidii mkuu wa nchi, kwa sababu wewe unaangalia hela anayoleta, huangalii moyo wake. Na ndivyo inavyokuwa mara nyingi sana kwenye harambee. Tunawachangamkia watu bila kucheki viroho vyao, kwamba baada ya kutoa hizi hela wanaenda wapi. Usije ukafikiri wataenda mbinguni, wafike geti imefungwa, alafu wamkute Petro pale ndio mlinzi, alafu wamwambie tulitoa sadaka kwenye ile harambee, tufungulie mlango. Atasema hapiti mtu hapa, hapiti mtu hapa. Atamkumbusha mpaka kiwango alichotoa. Petro atasema haijalishi jina lako aliko hapa. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Kasome ile Samueli wa kwanza ile sura ya 15. Utakuta Samueli akizungumza naye akisema bora kutii kuliko dhabihu. Maana yake Mungu anaangalia kwanza moyo wako kabla hajaangalia sadaka yako. Thamani ya sadaka yako inategemea utii wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.